Ndiyo, yuko kwa nyumba.
Bro, toka hapo mahali ulipo, sio salama kwako.
Sawa. Kuna kitu hakiko sawa. Unaweza niambia umetoka wapi sasa hivi? Sinaongea na wewe. Umetoka wapi asubuhi?
Samahani mume wangu, nimetoka bafu.
Eh? Eti bafu. Yaani umeniacha na papasa mashuka huko, wewe unatoka tu bila kuniambia chochote. Wewe una akili timamu kweli wewe? Sinaongea na wewe.
Hivi kwa nini Data ameniambia pale mahali si sehemu nzuri kwangu? Kutakuwa kuna nini kinaendelea? Ama Data si mtu mzuri kwangu? Nitajua tu.
Kama nimekukosea basi naomba unisamehe, sitarudia tena.
Ingia ndani.
Vipi bro, mbona unaondoka bila kunilipa?
Oya vipi Bladi? Nini mbaya?
Mbona unaondoka bila kunilipa?
Wewe unanijua vizuri mimi? Hii sura ushawahi kuona mahali fulani hii sura. Wanijua vizuri mimi?
Nini? Hiyo ni jasho yangu bro. Haijalishi maana ni pesa yangu hiyo.
Oya, wasema taka pesa yako.
Ndio.
Acha nikupatie pesa. Wewe mshamba ni. Shamba ni.
Oya, niambie umefikia wapi kuhusu hilo swala?
Mshikaji, mi mbona niko sawa tu kwenye kazi yangu. Swala lako bado nalifanyia kazi, na huyo mshikaji alitukimbia huko kijijini, tayari yuko hapa mjini.
Sikiza nikwambie, mimi huwa sitaki kazi, nikipeana kazi ifanye kazi kizembe. Nataka ufanye kazi kwa uaminifu. Alafu wewe nilikwambia nimechoka kupanga. Kwa nini unafanya kazi kizembezembe hivi?
Hapana, usiwe na wasiwasi, maana tayari nishaagizia jeshi langu lishafika huku mjini. Kazi yako itaendelea tu vizuri.
Sawa, lakini nakupa muda wa siku 2. Unipigie simu uniambie kazi imeisha.
Wewe kaka, mbona unaondoka bila kulipa? Simamia na wewe.
Bro, oya.
Bro, nisamee bro. Nisamee bro, nisamee. Bro, nisamee bro. Kwani nimefanya nini? Nimefanya nini brother? Oya, bro.
Niambie, kwa nini unakimbia?
Najitetea bro mimi.
Kivipi?
Najitetea bro. Nisamee sisi, sitarudia tena, niache. Nisamee bro. Nisamee, mimi nilikuwa nakula sina pesa bro. Nilikuwa najitetea bana. Nilikuwa nasikia njaa. Nilikuwa najitetea, nisamee bro, nisamee. Tafadhali bana, tafadhali nisamee bana.
Sikia, nimependa sana ujasiri wako.
Vipi rafiki yangu Rashidi, mbona siku nyingi sikuoni? Ulikuwa uko wapi wewe?
Nilikuwa nimeenda kijijini, nilikuwa nimeenda kufanya kazi fulani hivi, lakini nimerudi jana.
Basi sawa, lakini kuna habari nilikuwa nataka nikupe.
Habari gani hiyo bro?
Na jamaa hizi mbili tatu ilikuwa simuelewi kabisa. Nikipitia dukani kwako huwa namuona.
Sasa unajua pale dukani lazima kila mmoja aingie. Kwa nini humuelewi bro?
Hapana, huyo mtu simuoni vizuri na shemegi bro. Itabidi wewe umchunguze.
Kwani huyo jamaa akoje?
Jamaa mrefu hivi mweusi, anapenda kuvaa miwani.
Basi sawa, waachana naye. Inaweza kuwa ni rafiki wa mke wangu.
Basi sawa, lakini ingekuwa ni mimi hapo bro. Siku hizi hakuna cha urafiki wa mwanamke na mwanaume bro.
Usijali.
Bro, tafadhali bro, samehe.
Unasikia? Mimi hapa mjini ni mgeni. Nahitaji kuwa na rafiki kama wewe.
Unamaanisha nini? Mbona sijakuelewa?
Utanielewa tu. Hivi hapa mjini kuna wahuni kweli?
Ndiyo, wahuni wako na wa kwanza ni mimi. Lakini tuko na mkubwa wetu.
Mkubwa wenu anaitwa nani?
Hapana, sitakutajia jina.
Kuna mtu huyo ni muuaji hatari sana na amekuja huku mjini, anaitwa Manzur. Hivi ushawahi kumuona kweli?
Manzur?
Ndiyo, Manzur. Unamfahamu?
Hapana, huyo simfahamu. Kwani yukoje?
Ni mfupi, alafu anapenda kunyoa boksi.
Labda huyo mkubwa wetu anaweza kuwa anamfahamu, lakini mimi simjui kabisa.
Sawa, mimi naitwa Sami. Na vipi wewe? Unaitwa nani?
Mimi jina langu naitwa Rocky.
Kuanzia leo tutafanya kazi pamoja na kila mission tutachapa.
Sasa nimepata marafiki huku mjini na wanaweza nisaidia kulipiza kisasi cha mke wangu. Sasa acha nipigie Samuel nicheze na akili yake, na akiingiliana itakuwa ni muda mzuri mimi kumuua Samuel. Sasa huyu jamani, nikipigia simu yangu atapokea kweli jamani? Hapa itabidi nitafute simu ya mtu yoyote angalau nipigie. Anaweza akapokea kwa sababu namba yangu tayari anaifahamu tena sana. Itabidi nitafute simu.
Sikia, wewe tangulia dukani, nitakuja baadaye.
Sawa, hakuna shida.
Vipi wewe, mbona umenisimamia huko mbele?
Sikuwa ubaya. Nilikuwa nahitaji msaada tu wa dakika mbili tatu hivi. Nilikuwa nakuomba kama uko na simu, unisevu na simu. Nataka kuongea na mtu na simu yangu imekata salio.
Sasa.
Sasa mimi hata sikujui, na ukienda na simu yangu je?
Unasikia? Mimi naongea tu hapa hapo. Siwezi enda popote.
Sawa basi.
Bro, najua wewe si adui yangu. Na nilikuwa nataka tukutane, kuna jambo nataka tuzungumze. Kwa sababu wewe mwenyewe ukiangalia wajua kabisa mimi niliua ndugu yako, lakini sijahusika kusema kweli bro.
Sami, unafikiri naweza kubali kiurahisi kuungana na wewe? Najua kabisa huo ni mtego. Sasa wacha nicheze na akili yako. Puuzi wewe.
Sikia rafiki yangu, unajua jana tulivyokuwa tunaongea, Data alinipigia simu na aliniambia kwenye niko si sehemu nzuri kwangu. Sasa sijajua ilikuwa si sehemu nzuri kivipi, maana sijapata muda wa kuenda na kuongea na yeye. Sasa nimeona nije hapa kwako tuje tuongee, tujue tutasaidiana vipi, maana simuelewi kabisa Data, ama kuna vitu anatuficha.
Hapana, huyo hawezi kutuficha kitu. Labda kuna kitu hakiko sawa kwa upande wake.
Hapana, hilo mi naweza nikapinga, kwa sababu yule mtu anaona mbali sana, na inawezekana kuna kitu kiko nyuma ya pazia.
Hapana, kwani umefikiria hapo kunaweza kuwa na nini?
Unajua rafiki yangu, nilikuwa nikitamani sana unionyeshe picha za mume wako, lakini kila ukitaka kunionyesha kunatokea tatizo lingine, yaani sielewi. Sasa napatwa na kakasi kidogo.
Hata usijali, sitakuonyesha picha, maana mume wangu nimemwacha nyumbani na anakuja hapa kazini. Utakuja kumuona.
Basi sawa, nitakuja baadaye kumuona. Vipi wewe, mbona umenipigia simu na unajua mimi ni adui yako? Uko na shida gani?
Unajua bro, hauhusiki kabisa na mauaji ya mke wangu. Mke wangu nilimuua mwenyewe kwa tamaa zangu. Hauhusiki kabisa. Na pia mimi sihusiki na kifo cha mdogo wako. Hata sijui unanichukia kwa nini.
Nalijua hilo, wewe hauhusiki kabisa na kifo cha mdogo wangu. Sasa niambie, ni kitu gani kimefanya unitafute?
Sikiliza nikwambie, Manizu ako na mke huku mjini, tena wa muda mrefu sana. Ndio maana nimekuita nikupatie hizo habari, na imani zitakufurahisha.
Sasa huyo amefungua na sasa ameenda wapi? Maana simuoni. Acha nimsubirie.
Unachozungumza unamaanisha?
Wala sitanii.
Basi sawa. Pia mimi nashuku hivyo, kwa sababu kuna mwanamke ni rafiki yangu sana, na aliniambia mume wake alikuwa ameenda kijijini, na huyo mume wake alirudi, lakini sijafanikiwa kuonana na yeye. Hivi inawezekana kawa mwanaume mwenyewe ni huyo?
Ndiyo, inawezekana. Kwa sasa tungekuwa pamoja tumfuatilie huyo mwanamke, tujue huyo bwana yake ni nani.
Nikuulize swali. Aliyemtuma Manzur amuue kaka yangu, unamjua?
Simfahamu. Kwani ilikuwa kuna tatizo gani?
Kama haumjui, sawa. Tumfuatilie huyu mwanamke tujue bwana yake ni nani. Na nimetoka kwake hivi karibuni, akaniambia bwana yake atakuja pale kwenye anafanya kazi. Kwa hiyo tukitoka hapa tuende hapo dukani, atakuwa tayari ashakuja bwana yake.
Wewe unajua siku hizi mimi sikuelewi. Aya, niambie, ulikuwa umeenda wapi?
Nilikuwa nimeenda kwa hoteli maana nilikuwa nahisi njaa.
Basi ni sawa.
Unaona hii nyumba? Huyo mwanamke anakaa hapa kwa hii nyumba, na bwana yake amesema bwana yake anakuja hivi saa hii. Kwa hiyo cha kufanya itabidi tuende tena, mimi niende na huku, wewe uingie na huku. Kama ni Manzur ni bwana yake yule mwanamke, tukamkamata.
Vipi wewe? Mbona unaonekana kuna mawazo? Kuna nini?
Hamna, niko sawa.
Basi sawa.